Msomi wa wasomi, ambaye ni bingwa wa mabingwa, ambaye yeye anajua yote, kazi ambayo haina makosa, kazi ambayo ni ya viwango vya hali ya kimataifa na zaidi ya kimataifa. Mimi natamani kwenda kwenye ule mji. Kwa kweli, moja ya kihamasisho changu mimi kwenda mbinguni, pamoja na kivutio cha kumwona Yesu ni wa namna gani, lakini natamani sana mimi nikauone ule mji ambao Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Akasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na nikiisha kuandalia mahali nitawakaribisha kwangu. Na ashukuriwe Mungu asiye na upendeleo, ya kwamba huko hatuingii kwa sababu ya utajiri wetu, kwa sababu ya uraia wetu, wala kwa sababu ya elimu zetu, wala kwa sababu ya umaarufu wote. Maana kama ingelikuwa ni hivyo, wengine tulio masikini tusingefika huko, ambao hatukwenda shule tusingefika huko. Sisi wengine ambao makabila yetu yanaonekana hoilofa tusingefika huko. Lakini ashukuriwe Yesu, yeye hana upendeleo. Maana yake na sisi wa Bongo tutafika kwenye lile jiji. Yaani hata na wewe kama kabila lako lilidharauliwa kuliko yote hapa Tanzania yote, lakini jinsi Mungu alivyokuwa hana upendeleo, ya kwamba haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, lakini maadamu umemjua Yesu na kumpa Yesu Kristo maisha yako kwenye lile jiji, jiji la mbinguni, Yerusalemu mpya, na kuambia tutatinga huko, Wanyiramba tutatinga, Wanyaturu tutatinga, Wasukuma watatinga, Waluguru watatinga, watu wa Nyakyusa watatinga, Wasukuma na Boko Kalibari Revival Temple tutatinga kwenye lile jiji la mbinguni ambalo mwenye kulibuni na kulianzisha ni Yesu.